Kabisa.
Uko fresh?
Ah, siko poa kabisa.
Kwa nini?
Hapana, kwa sababu matokeo kwanza sijahitaji na sijapenda. Kwa sababu kutokana kwamba haya maandalizi ambayo alikuwa anaanza hii ya Simba na Yanga, dabi ya mashabiki, ambayo mashabiki vitakindaki ndio sisi ambayo unatuona tupo popote ilipo Yanga ndio tupo. Sisi ndio mashabiki ambaye kwanza la kwanza tumecheza mpira miaka mingi. Umeelewa? Nikutajia tu umri wa mwingine, umri wangu uliokuwa nao mimi. Nafikiri hakuna mchezaji yoyote ambaye hapa tulikuwa nao kwenye uwezo wangu kunipata kiumri. Mimi nimecheza mpira mwaka 90, 93, 96 kwenda mbele. Nilikuwa golikipa mzuri, nilikuwa mchezaji fullback namba 2 mzuri. Jana tumeenda tumetrain kwenye mazoezi ambayo tulifanya kule City Center Msimbazi. Tumecheza raundi ya kwanza, tukatoka pale tukaitwa na viongozi ambaye wa Yanga akiwepo Ally Kamwe, akatuambia jamani, hapa hatuja train vizuri, twendeni tukamaliza official kamili.
Kwani ngoja ngoja.
Subiri namalizia. Tukamaliza official kamili, twende hapa uwanja wa Kines. Tukaenda pale nikacheza. Kule nilicheza namba 7, nikatrain vizuri pale Msimbazi Center. Nikarudi hapa halisi ya Kines, nikatrain mzuri Makianga, nikaonekana vizuri. Lakini kwamba nikwambia ndugu mwandishi, hii kawataje na nawaambia na naongea tena na nimeumia na nimekasirika, naonua kichwa changu hichi. Mtu anione. Umeelewa? Hakuna siku ambayo ilonuma ni siku ya leo. Nimetrend vizuri kwenye mazoezi. Nime performance vizuri. Nimecheza fullback line namba 2 mzuri, nimetrain. Kila mtu alisifia sana uwezo wa Makianga. Uwezo ulikuwa mzuri. Kule nikacheza fullback nikacheza namba 7 wing back pembe. Nikaonekana vizuri. Lakini leo hii jana tumemaliza baada ya mazoezi. Baada ya mazoezi tumemaliza, tukakaa pembeni kuongea kwenye masuala official kwamba tujue nani anaendelea, nani anawekwa katika kikosi cha leo. Lakini katika wachezaji 20 nilishangaa watu walikuwa wanaongea maneno mengi sana kuhusu Maki, umetrend vizuri, umecheza mpira mzuri sana, umeonyesha kiwango chako kizuri. Lakini nilishangaa kwamba mimi nikakatwa jina.
Ukakatwa jina.
Nilikatwa jina usiku saa 5, ndugu yangu ananipigia simu Ngandu, anaambia kaka, umekatwa jina. Mimi kwa wazo wangu nikasema tumwache Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio mtoa riziki kwa jambo aina lote. Kwa kweli niliumia na niliteseka sana usiku, sikulala sana usiku wa jana. Nikasema mimi nacheza mpira, mimi ni mchezaji. Leo hii nimekatwa. Mnachukua watu wachezaji wengine ambao mshabiki wa Yanga mkubwa ni nani? Hebu niambie. Mimi ni shabiki, mimi naambia ukweli na naongea hata akiwepo wote mashabiki wote wakiwepo hapa nawaambia. Mimi ndo mshabiki namba 1 ambaye naibeba ardhi ya Tanzania. Mimi ndo Makianga, mlisi wa marehemu Ally Yanga, shabiki namba 1. Hao wote wamekuja, wamenikuta mimi. Hakuna yote ambaye anajua uso wangu mimi kila kitu. Mimi nimecheza mpira mwaka 90, 93. Nimedaka goalkeeper. Hao wote umeona? Hao wote sogeni hapa. Hao wote wananifahamu kwamba Maki ndio shabiki namba 1. Wote hapa, siongee unafiki.
Kweli kabisa.
Wote wanaangalia kwenye TV, watu wote wanaangalia. Lakini leo hii sikupewa namba kucheza Maki wala kufanyeje. Nilitolewa pembeni, wakaweka watu wengine wakaonekana hao ambao ndio wenye thamani juu. Sisi ndio Yanga tumepambania, sisi tumamia na Yanga.
Lakini wewe unasema kwamba waliocheza wote leo ni my influencers, ni kweli hilo?
Inawezekana. Inawezekana wamechagua na wenyewe kwa wenyewe. Mimi nafsi yangu nimeumia. Mimi hakuna shabiki wote Tanzania ya Afrika mzima sio nijua mimi Makianga. Wewe unanipigia simu ananiuliza, Maki mbona hatujakuona kwenye mechi? Nikamwambia hapana, ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo hii mechi ilikuwa cha kwanza ni bonanza. Mechi hii kufurahisha mashabiki, mechi hii fanya katuni, fanya vituko vyako. Mechi hii kweli kuna kipindi nilikuwa sasa nashangaa Makianga leo anatoka nafasi. Meida leo hii anakosa nafasi. Malementi Manjiwa leo hii anakosa nafasi. Luka leo hii anakosa nafasi. Jumba anakosa. Kwa nini? Sina mimi ndo shabiki namba 1, nawaambia na nasisitiza tena. Hakuna shabiki ambaye anaongoza jahazi la Yanga. Namba 1, subtulia. Namba hii naambia anaongoza kwa Yanga kuchangisha bakuli ni mimi Makianga. Mimi ndio first heaven. Kuna mimi nikutajia kikosi cha tunakuta Yanga. Wa kwanza kuna Frank Yanga, marehemu Ali Yanga, kuna mtu anaitwa Daudi Yanga ambaye alikuwa ananing'inia kwenye bomba. Leo hii Makianga anaonekana mimi sina thamani. Kumbe thamani yetu sisi kwamba tukiwa nje leo Manjiwa anaonekana ana thamani. Malementi ana thamani. Luka ana thamani. Meida ana thamani. Blaza nani? Shua ana thamani. Mshua ana thamani. Haya sio mambo. Tuwekeni haya mechi, tumeweka mechi hii kama za mashabiki, tuoneshe vituko, tuonekane kwa wote.
Kwa nini leo Ngandu hajapata namba? Makiyanga shabiki namba 1 Tanzania. Mimi na imani hakuna mtoto ananiweza. Hakuna na imani wote hakuna. Hao wote mashabiki wote unamweka timu mtu Meja anakuja kutusimamia sisi. Meja alikuwa kile East Africa anaongea vitu vya ajabu ajabu. Leo hii anakuwa misheni. Nawaambia viongozi wa Yanga na wataja tena. Viongozi wa Yanga, huyo Meja wamtafuta kilo safi, kilo mbana kilo safi. Huyu sio mwenzetu afai. Unaelewa? Haiwezekani milioni inaonekana sina thamani. Yeye Meja nani katika Yanga, yeye nani? Ana thamani gani kwetu sisi?
Bwana,
Meja nani? Tulia. Meja nani kwetu sisi? Meja nani kwetu sisi?
Bwana, asante sana, asante.
Nubi.
Ukitaka kwa kusema.